Ninakuombea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahusiano ulionayo yasivunjike kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata wewe ambaye hauna mahusiano, ninakuombea neema Mungu akakupatia mahusiano mwezi huu wa tisa tunavyoingia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawezekana umekuwa ukiomba ndoa kwa muda mrefu, umekuwa ukisema Baba, ninaomba unipatie ndoa. Baba, ninaomba unipatie mtu mwenye hofu yako. Baba, ninaomba unipatie mahusiano ambayo ni mazuri na mahusiano ambayo ni bora, lakini kwenye maisha yako haujawahi kutana na mtu ambaye ni bora. Ninakuombea mwezi wa tisa huu tunavyoingia na tunavyoanza, ninakuombea basi Mungu akukutanishe na mtu ambaye ni wa ndoto zako. Mungu akukutanishe na mtu ambaye ni bora kwenye maisha yako kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama unaamini kwamba Mungu anakwenda kukupatia ndoa ndani ya, andika amina, ninapokea ndoa ndani ya mwezi wa tisa, na ukashare clip hii kwa watu zaidi ya 20, na Mungu, ninamuona Mungu wa mbinguni akikufanyia mambo mapya siku ya leo kwenye maisha yako, na ninamuona Mungu wa mbinguni akikupa ndoa siku ya leo kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwezi wa tisa wewe ulio na mahusiano, mahusiano yako hayatakwenda kuvunjika. Mwezi wa tisa unahitaji ndoa, ndoa utakwenda kupotea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana mbele za Mungu hakuna lililo gumu. Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom.